Waheshimiwa mabalozi na ndugu washiriki, sijui nafasi yangu hapa ni nini. Nilikubali kuja kwa kama shingo upande hivi, wakati niliomba kuwa mgeni rasmi nikaomba radhi, nasema sitaweza. Mwisho nikakubali kwamba nije kushiriki, nikae kama nyinyi mlivyokaa huku, nishiriki wakati wa majadiliano. Na baadaye nikaombwa kuwa ushiriki wangu uwe mwanzoni. Akasema baada ya mgeni rasmi useme neno la utangulizi. Nadhani ndivyo ilivyo katika programu yenu. Sasa kasema neno la utangulizi kwa nini? Lakini nikatafakari na mpaka nadhani siku tatu zilizopita ndio nikakubali kuja kwa kuja kusema, kutoa neno la utangulizi. Kwa hiyo nimetoka nyumbani leo asubuhi nakuja hapa, najua nakuja kutoa neno la utangulizi. Naingia hapa naambiwa mgeni rasmi. Sasa sijui tafanyaje, kwa sababu sikuwa nimejiandaa, na kwa kuwa ulikuwa muda mfupi sikuandaa hata kitu cha maandishi. Ilikuwa ni neno la utangulizi. Nilifikiri nitalifanya bila umuhimu wa kuwa na kitu kimetayarishwa. Sasa nimekuja hapa, imenipa kama kazi mbili. Moja hiyo ni kuwa mgeni rasmi, ya pili kutoa neno la utangulizi. Nitajitahidi. Tunafanya hii kusherehekea ama kukumbuka siku ya demokrasi duniani. Kwangu mimi nimetayarisha ripoti. Mimi kwangu naona tufanye tathmini ya demokrasi ndani ya Tanzania. Siku hizi ukizungumzia demokrasi ndani ya Tanzania ni kama tunazungumzia kama demokrasi ndani ya Tanzania ilianza miaka 30 iliyopita. Yaani baada ya kurudisha mfumo wa vyama vingi. Mimi nadhani hapo tunakosea. Lazima tuanzie mbali zaidi. Pili, tunapozungumzia demokrasi tunazungumzia kama vyama vya siasa ndio demokrasi. Kwamba vyama vingi siasa ndio demokrasi. Mimi nadhani hiyo nayo tuipanue. Katiba yetu inasema msingi wa madaraka, wa mamlaka ni wananchi. Kwa hiyo kimsingi unapozungumzia demokrasi unazungumzia wananchi. Na katika tathmini yetu tuone wananchi wamefaidi vipi na demokrasi. Na ndio maana nataka tuanze tangu tulipoanza kujenga demokrasi katika nchi hii. Sisi ambao tuliishi wakati wa ukoloni, wakati ule hakukuwa na demokrasi hata kidogo. Sasa hivi mnazungumzia uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, uhuru wa kufanya maandamano. Wakati huo havikuwapo hivi.
Wakati wa ukoloni. Pamoja na sasa ndio wale ambao walikuwa hapa wakaona demokrasi hapa haifai, sasa ndio wamekuwa mafundi wa kutufundisha demokrasi. Demokrasi ilianza kujengwa wakati tunapata uhuru, na mpaka tulipoendelea. Ni kweli katika kipindi kile, baadaye tulikuwa na mfumo wa chama kimoja, tulikuwa na itikadi ya ujamaa, ikawa kama ni limit hivi, watu walikuwa wazungumza, watu walikuwa na uhuru, wafanyakazi walikuwa wanawafungia mameneja nje ya ofisi zao, walikuwa wanafanya maandamano. Tulikuwa nayo tumeijenga, ilikuwa besi kwa watu. Sasa tumefika hapa ambacho ningesema tunapotathmini tumefikia wapi kuhusu demokrasi, nataka tuanze. Je, kama demokrasi ni watu, hii demokrasi tunayoizungumza kwa sasa wananchi wanaionaje? Tuanzie hapo, sio kuanzia kwenye vyama vya siasa, haki za vyama vya siasa. Tuanzie haki za wananchi. Je, demokrasi hii inawasaidia? Kama nilivyosema, katiba inasema madaraka, mamlaka, msingi wake na wananchi, na katiba imeweka utaratibu. Kwa kuwa sio wote wanaoshiriki wanaweza kushiriki katika uendeshaji wa nchi, katiba imeweka utaratibu kuwawezesha wachague wawakilishi wao, na ndiyo hiyo demokrasi. Tujiulize, mnapofanya tathmini, wananchi wana haki ya kuchagua wawakilishi wao? Nadhani hilo kuangalia, kwa sababu tunayozungumza mara nyingi tunazungumza haki za vyama vya siasa, sio wananchi wale wanafahamiana na wanajua viongozi wao, lakini ikifika wakati wa uchaguzi vyama vinaleta watu wao. Na sasa hivi kwa kweli kwenye vitongoji vingi, kwenye vijiji vingi, viongozi waliochaguliwa sio wale wanaotakiwa na wananchi, na nguvu zao zimeanza kupungua. Sasa ni eneo moja mungefanya research na moja muangalie, muone hivi wananchi hawa wanaonyesha vipi, uone wanavyojitokeza kupiga kura. Mkienda muangalie wakati wa mfumo wa chama kimoja, wakati wa uchaguzi wananchi walikuwa wanajitokeza kwa wingi. Nadhani mkiangalia kama muda umepita, nilikuwa naangalia mwaka 80, 1980, turnout ilikuwa zaidi ya 80%. 85 ilikuwa about 70, 74, 75, na ikaendelea kuwa hiyo 90, 95, 2000, 2005 inakuwa kwenye 70s turnout. Kufika 2010 turnout ikawa 42%. 210 mtaona ilikwenda chini sana, ilikuwa 42%. Kufika 2015 Ikapanda kidogo ikawa 67%. Lakini naambiwa haikuwa kwa sababu ya kampeni ya vyama, ilikuwa ni wagombea, kwamba wagombea wale wali attract watu wakaja, lakini pia labda wanasema kulikuwa na mchezo kwenye kujumlisha kura. 2020, nendeni mkaangalia, kampeni ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa wanajitokeza sana kwenye kampeni. Turnout ilikuwa 50%. Walikuwa wameregister 29 million, 14 million hawakupiga kura, hawakwenda kujitokeza. Kwanza wanasema wagombea tunaoletewa sio tunaowataka, kwa sababu taratibu za vyama vile vinatuletea watu ambao hatuwataki. Pili, wagombea tunaoletewa ni watoa rushwa, wameupata ugombea kwa kutoa rushwa. Sasa wanasema wengine, kwa nini tuende kupiga kura? Matokeo yatakuwa kama walivyoamua. Kwa hiyo mimi bado nasisitiza, mnapofanya tathmini ya demokrasi, fikirieni watu, kwa sababu hata kama mngekuwa na utaratibu mzuri namna gani, kama watu wasipojitokeza wakapiga kura, unakuta turnout 50%, 42%, ni kwamba hata hao mnaochaguliwa uhalali wenu uko katika mashaka. Na huko nyuma turnout ilikuwa kubwa, watu wanajitokeza kupiga kura, na miaka hiyo yote tangu tupate uhuru, wananchi wa Tanzania wamepata experience ya kupiga kura, experience namna ambayo mnawapata gombea, namna ya kufanya kampeni, namna ya kupiga kura, namna ya kuhesabu kura, kujumlisha kura, kutoa tangazo, wanajua. Na kipindi chote kile hakukuwa na matatizo makubwa. Tunayazungumza haya kwa sababu ilitokea ajali 2019-2020. Mimi naona ilikuwa ajali kwa sababu haikuwa katika utaratibu wa kawaida wa mchakato ya uchaguzi. 2019, kila uchaguzi una dosari. Hakuna uchaguzi ambao unaweza kupita bila dosari. Lakini mawakala wamesambaratishwa wengi tu kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na hata upigaji kura wenyewe na kuhesabu kura ilikuwa matatizo. Halikuwa jambo la kawaida. Sasa hivi nadhani ugomvi mkubwa sasa, je, wale waliosimamia uchaguzi 2019 na 2020 ndio wataendelea kusimamia? Wanaaminika? Ndio swala linaloulizwa. Sasa mimi najiuliza, ukichukua kwa mfano serikali za mitaa, serikali za mitaa tangu wakati wa chama kimoja mpaka tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unasimamiwa na serikali. Mwaka 94 ulisimamiwa na serikali, 99, 2004, 2009, 2014, mara tano tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa ukisimamiwa na serikali. Kwa Ulikuwa na dosari hapa na pale, lakini kwa ujumla ulikuwa haki na huru. Na katika kipindi kile hata vyama vya upinzani viliweza kushika vijiji, vilipata wajumbe, tulikuwa tunafanya. Lakini inakuja 2019 inabadilika kabisa. Mwisho najikuta kama tumerudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa nini ilitokea hivi? Mimi nadhani hayo mimi isingenipa matatizo kwamba tunavyoendelea. Mimi ni mtu nimekuwa natetea sana mabadiliko ya katiba, lakini bado nilikuwa naamini tunaweza kufanya uchaguzi ambao ni wa haki, huru. Lakini sasa hivi ngumu. Wakati mwingine wazee tumejaribu, maana wengine nyinyi mkikutana, hata kama mnavyokutana hapa, mtalumbana, mtatoka hapa hamna makubaliano. Wakati mwingine sisi tumejaribu kuwatafuta huko mliko, tujaribu kuona kama tunaweza kuwasaidia mkafika mahali mkafanya uamuzi. Kwa hili nalo tulijaribu. Chairman Mbowe utasema mambo ambayo nilishughulika na nyinyi. Wakati kuna mchakato wa kupitisha sheria hizi zilizopitishwa mwaka huu kuhusu uchaguzi, wakati ule kamati ya bunge inapata maoni so on, Chadema wakatangaza kwamba watakuwa na maandamano. Sasa nikaona tuko katika mchakato, lakini basi nikampigia katibu mkuu Mnyika, kutaka kujua hasa ni nini. Akanipa maelezo, nikasema lakini nadhani sisi tutafakari zaidi tuone ni wakati gani unafaa tufanye. Kwa heshima walionipa, Chairman Mbowe na timu yake wakaja kunisalimu nyumbani. Mimi najaribu kuwashawishi waahirishe maandamano yale, kwamba haukuwa wakati mzuri wa kufanya maandamano yale, ngoja tuone process inakwenda mpaka wapi. Akaniambia, mzee, haya watakayofanya hayatakuja kufanya kuleta mabadiliko. Tunakwenda kufanya uchaguzi chini ya serikali. Huyu ambaye anasimamia, waziri mwenye dhamana hiyo, amekwisha tangaza kwamba atahakikisha chama chake kinashinda. Sasa huyo msimamizi anayekwenda na amekwisha sema atahakikisha chama chake shinde, tunamwamini vipi? Wale ambao watasimamia, wale wakurugenzi ni wale wale ambao walisimamia uchaguzi 2019. Tutawaamini namna gani? Na mara nyingi natumia walimu kwenda kwenye vituo. Hao wamekwisha tangaza, wamechukua uamuzi na kuchanga fedha kusaidia upande mmoja. Sasa akasema basi ngoja, akasema basi ngoja tuone. Basi nikatafuta upande wa pili, nikampata, nikamwambia mimi nimekutana na Chadema na wamenieleza wasiwasi wao, na ni vizuri wasiwasi wao huu kwa kweli ukashughulikiwa. Nikamwambia niambie. Akasema najua hiyo nipa, amenihakikishia kwamba mwaka huu uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa hiyo waashue Chadema kwamba mwaka huu uchaguzi hautakuwa kama ilivyokuwa. Kamwambia sina madaraka ya kwenda kuwaashua. Na madaraka gani? Mimi sisimamii. Sema iliyopo zuri ambalo ni zuri, mimi naomba mkutane, Msikilize Chadema wanasema nini na Chadema wasikilize nyinyi mnafanya nini, mfikie makubaliano. Hili la kukutana likashindikana kabisa. Kwa hiyo ndio nayosema hayo, tunayo matatizo lakini hatukutani tukazungumza. Tumekuwa na utaratibu katika nchi hii wa confrontation, tunazungumza lakini kukaa pamoja tukaja na mapendekezo imekuwa ngumu. Nimeona hata kwa sasa hivi, yani kila mtu anatumia madaraka yake, baada ya kushauriana tunafikia makubaliano. Hilo tumeliacha. Kipindi hiki pamoja na kusukuma sukuma sana, nisema bana, nadhani haisaidii sisi kuwa tunazungumza mara kwa mara, lakini niliona matukio fulani fulani. Niliona la Mbeya. La Mbeya naona pale wanasema msajili alisikia statement ya kiongozi mmoja wa Chadema, akaamua hapa kuna dalili za fujo, kwa hiyo akatoa uamuzi kwamba ule mkutano wa Mbeya wa Chadema usiendelee. Na baada ya hapo polisi na wakasema. Nikawa najiuliza, hivi hakuna njia ya mashauriano? Msajili ni mlezi wa vyama hivi, amesikia statement hiyo, hivi ameshauriana nao? Inaonekana hiyo haipo. Naamini mapambano hamwezi kuleta suluhu, na wakati wote nyinyi wote mlio hapa viongozi wa vyama vya siasa, tunapozungumza tunasisitiza kukutana, kuzungumza na kufikia makubaliano. Lakini nyinyi vyama vinaweza kuwa na msimamo, tunafanya hivi, upande wa pili inakuwa hivyo. Chama kinasema kitakuwa na maandamano, polisi wanasema hakuna maandamano. Unajiuliza, wakati ule utaratibu upo, haya yakitokea huwa wanashauriana, lakini kila mmoja anatoa uamuzi wake. Kwa nini wasishauriane? Sasa hili ndio yanatuletea matatizo, uchaguzi wa mkono. Lakini mjue uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na umuhimu mkubwa kwa amani yetu katika nchi hii. Lazima tutafute njia ambayo tutafanya uchaguzi wote tutaridhika. Kwa hiyo bado mpaka jana nilikuwa najitahidi kwamba bado muda mfupi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tafadhali viongozi wote wanaohusika tukubaliane. Tutakapokwenda kwenye uchaguzi ule tuwe tumekubaliana. La sivyo tukienda na mapambano haya inaweza kujenga misingi ya vurugu katika nchi yetu. Mambo ya uchaguzi haya ndiyo yanaanzisha vurugu. Na tusisahau tuna experience katika nchi hii. Mimi yaliyotokea Zanzibar 2001 bado yananihaunt mimi, na kwa tulikuwa hatukubaliani. Tusije tukafika katika hali hiyo. La tatu ambalo nataka niligusie ni utawala bora. Tangu Turudishe mfumo wa vyama vingi. Tumekazana sana juu ya democracy, na ndio hii tunasema democracy, democracy, democracy. Tumesahau utawala bora, na democracy bila utawala bora haina maana yoyote. Tumeanza kutoka kwenye misingi ya utawala bora. Namshukuru Rais aliunda tume ile ya haki jinai, na tume ile ilifanya kazi nzuri. Tulikwenda kwenye maeneo ambayo ya msingi ya haki jinai. Tuanzie hapo, lakini ni sehemu tu. Mabadiliko ambayo tume ile ilipendekeza ni makubwa, na hata juzi nimesikia Rais anasema ni vizuri yakatekelezwa. Kwa hiyo tusije tukafikiria kukazania demokrasi, na hasa demokrasi inayosema inaonekana tunafikiri demokrasi ni vyama vingi, kwamba una legislature, una judiciary. Imarisha mihimili hiyo. Kwa kipindi fulani hivi tumeivuruga mihimili hii. Nadhani mwaka 2016 ama 2017 baadhi yetu tulitoa ushauri kwamba tunaona kama mnaanza kuingilia mihimili hii. Tulipoona kwamba jaji mkuu na spika wanahudhuria vikao vya rais, akasema hii sio kwamba huwa hawakutani, akasema kwa hawa viongozi wa mihimili wanakutana kwa njia maalum. Jaji mkuu atakutana na rais atakapomwapisha, rais atakutana na jaji mkuu atakapomwapisha ama kuapisha majaji, spika atakutana na rais anapokwenda kuhutubia bunge. Lakini katika kazi zao za kawaida hawachanganyiki. Executive itafanya mambo yake, legislature itafanya mambo yake, na judiciary itafanya kazi yake. Ukiwaleta pamoja, watu wataanza kuwa na wasiwasi. Hisia tu inawezekana isiwe labda compromise ikaleta wasiwasi. Tuliposema wakati ule, kaambia wazee nao wanawasha washa nini, lakini bado kana, kwa sababu si vizuri ikaonekana kwenye shughuli za executive mkuu wa legislature yuko pale, mkuu wa judiciary yuko pale na anazungumza hivi. Kama huo uamuzi wa executive, labda wawakilishi wa bunge watakuwa na wazo tofauti, lakini spika amekuwa pale, inakuwa na matatizo yake. Na kama tunataka kuimarisha good governance, lazima haya tuyasisitize, kwa sababu vyombo hivi ndio vina checks and balances. Isije ikaonekana kwamba chombo kimoja kimemeza vyama vingine, vyombo vile taasisi nyingine.
Kwa hiyo ni vizuri mnapofanya tathmini tunavyokwenda hivi, hata taasisi hizi za kidemokrasi muone zinavyokwenda. Tusifanye kwamba tunaona hivi. Na haya nayoyazungumza nimeyasema mara nyingi, lakini in private. Wakati mwingine nazungumza na nyinyi viongozi wa Yanga, ni kama tunakubaliana, kisha nasema sasa kama tunakubaliana, kwa nini msiseme? Mmoja akaniambia, mzee, nikisema sitaeleweka. Nikamwambia, lakini mimi nakuelewa, kwa nini usieleweke? Kumbe kutoeleweka kule kuna maana nyingine. Kuna kitu kinaitwa self censorship. Siku hizi wananchi wana self censorship, viongozi wana self censorship, media ina self censorship. Sasa wengine ambao tulifundishwa vingine, wakati mwingine tunaona ngumu. Mimi nilikulia hapa, nilikulia hapa tena wakati wa chama kimoja kile. Hapa hatukuwa na self censorship, ilitakiwa heshima tu na busara, unatoa hoja na fahamu. Sisi tulikuwa na Nkrumah, ilikuwa ukiingia Nkrumah pale usiende pale na self censorship, unakwenda kueleza unayotaka. Na pale ilikuwa ni chimbuko la mawazo mengi tu, watu walikuwa wanatoa mawazo bila. Wakati nasoma hapa, rais wakati ule Mwalimu alikuwa na utaratibu wake. Kila mwaka alikuwa anakuja kuonana na wanafunzi. Anakuja na kitabu kake kadogo kama hivi, hana kitu kingine. Anakwenda anakaa, akaweka pale, kisha anasema tuanze. Na kuanza ni kwamba amekuja kujibu maswala yoyote yale. Tulikuwa tunamuuliza na sisi tulitumia wakati ule. Nilipokuwa kiongozi wa shughuli za serikali, niliiga ile. Nilikuwa nakuja hapa, nakuja nakaa tu, waulize maswali. Na maswali yalikuwa magumu wakati mwingine. Kuna wakati fulani nilikuja nikakuta kuna vijana wahadhiri, vijana wakali kweli kweli, waliniweka kitimoto. Na mmoja alikuwa Profesa Kabuti akiwa na wenzake Dr. Mvungi, Harrison Mwakyembe, Aggrey Mulimuka. Walikuwa wanauliza maswali magumu. Sikuwachukia, actually wote walikuja kuwa marafiki zangu. Na ndiyo ilikuwa inasaidia. Siku hizi kuna kule kuogopa, kuna kusifu. Yaani kusifu kumekuwa kwingi, na usiposifu unaonekana. Kuna wakati mmoja nilikuwa nasikiliza bunge, kulikuwa na debate fulani, ilinishangaza. Kila mbunge aliyezungumza hakuchukua dakika mbili tatu bila kumtaja rais. Wote. Maana unafikia wakati fulani hawa ni wawakilishi wa wananchi ama ni watetezi wa executive. Nasema good governance, lazima tuimarishe taasisi zile ambazo zina checks and balances, lakini tunaogopa kusema hivi. Hata tunavyojenga hivi, unajenga democracy, lakini unayowaambia wananchi, mnayowaambia huoni kama ni democracy, huoni kama ni democracy. Nchi hii Tumegawa vipande vipande kwa sababu ya administration. Tulipata uhuru tukiwa na mikoa sijui 8, 9, ilikuwa mingapi? 8. Sasa bara tuna mikoa 26. Imetokana na hiyo 8. Tulikuwa na wilaya chache, sasa ni nyingi. Maana mimi natoka Mara. Mara wakati ule ilikuwa ni wilaya moja tu. Sasa tuna wilaya 7 kwa Mara. Tuna tarafa nyingi. Tuna vijiji vingi. Tuna vitongoji vingi. Kijiji changu ambaye nimepata kusema mara nyingi ni kijiji kimoja tu kinaitwa Nyamuswa. Huduma zake ziko mahali pamoja, lakini kwa utawala wamekwenda wamegawa katika vijiji vitatu. Tuna watendaji watatu. Huduma za central ziko pamoja. Tulifanya hivyo kusema tunapeleka huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo mwananchi kama ana shida anajua kuna kiongozi atakapoanzia pale pale kwenye kitongoji, kwenye kijiji ana mwenyekiti na serikali yake na mtendaji wa kijiji, kwenye kata kuna viongozi, kwenye wilaya kuna viongozi, kwenye mkoa kuna viongozi, na serikali huku juu wapo viongozi. Lakini sasa hivi kwa lugha tunayozungumza imefikisha wananchi mahali wanajua ni mtu mmoja tu, mtu mmoja ndio anaweza kufanya kila kitu. Uone wananchi hata vijijini, ukiwa na shida, waandishi wa habari wakienda kuzungumza nao wanasema tunaomba rais atuangalie kwa jicho la tatu. Wanao viongozi pale, lakini hawaendi kwa huko. Sasa tunafundisha demokrasi ama tunataka kurudisha usultani na ufalme? Maana demokrasi tuanzie kule. Kwa hiyo nadhani tathmini hizi tuwe tunazifanya. Ya mwisho, umoja na amani ya nchi yetu. Demokrasi katika nchi hii ni lazima iimarishe umoja wetu, amani yetu. Kama hiyo demokrasi hailindi amani yetu na umoja wetu, haitufai, kwa sababu haya ndiyo ya msingi. Lakini sasa tumekuwaje? Naona siasa zetu zinaingilia umoja wetu, zinaingilia amani yetu. Unajua umoja tulionao haukuletwa kwa mtutu wa bunduki. Hatukuzunguka nchi na bunduki, tunasema tuwe pamoja, tuwe na umoja. Amani tulionayo haikuletwa na mtutu wa bunduki. Mambo haya yalitokana na imani ya utu. Tulipokubali kwamba tunasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima, tukasema sasa tuondoe vikwazo vyote vile ambavyo vinatufanya tuone sio sawa. Tukasema ukabila unatugawa, hebu tuuondoe. Tukazungumza, tukakubaliana tusiwe na tofauti za kikabila na kusaidia hata zile taasisi zetu tukaondoa machifu ili tuwe pamoja. Sasa ukabila unarudi, utaona watu wanazungumzia mambo yanayotokea, wataingiza ukabila hata kwenye uteuzi. Utakuta watu wanasema mbona kabila fulani hafikiri so on.
Ukabila unaanza, na sisi tunaanza kushabikia kurudisha uchifu. Mimi sio mshabiki wa hiyo. Na waheshimu machifu, wana roho yao, lakini tusije tuko hapa. Haya, ukiwaambia wasimamia maadili, wanasimamia maadili ya kitaifa ama ya kikabila? Tutarudi kwenye ukabila. Tulisema tuondoe tofauti za kidini, tukaziondoa na imetusaidia. Lakini udini unaanza kuingia. Udini unaanza kuingia. Na sasa hivi tumefanya kila mahali, hata mkutano huu kwanza msali, mpate dua, mpate sala. Imekuwa ni kawaida sasa kila mahali. Huwezi kuanza mpaka kuna dua, kuna sala. Lakini hiyo si mbaya. Mbaya ni kwamba tunaanza kutumia mikusanyiko ya kidini kama majukwaa ya kisiasa. Hili litaturudisha kwenye udini. Kama ni kiongozi wewe ni Muislamu, utakwenda kwenye msikiti, nenda ukaswali tu. Lakini ukipata nafasi, kama unaweza, kama ni muumini, zungumza yanayohusikana na imani yako. Lakini wengi hatufanyi hivyo. Akikaribishwa anazungumza siasa. Yeah. Akazungumza, akakubaliana, tukaenda kwake. Akasema hapana, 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 hapana. Akasema na wewe italetea matatizo, na hasa kwetu kule. Walipata kunikataa na ya hii wanaweza kunikataa. Kaambia hapana, hapa tunazungumzia Tanzania. Kama una wasiwasi itakwenda zungumzia nao tuone. Basi wenzangu wakasema, hebu wewe unawafahamu viongozi wa Zanzibar, nenda uzungumze nao uone kama inawezekana. Kuleta mwenzangu kule, kolegi mwenzangu Ali Ameir, akanifanyia mpango kule Sugutai, kakutana na viongozi wote. Je, mna matatizo kama Dr. Salim akiwa mgombea? Wote wakasema hawana matatizo. Kwa hiyo tukarudi kwa Dr. Salim, tukamconvince kwamba kule uliko na wasiwasi hakuna upinzani. Akakubali. Tumeingia kwenye kutafuta endorsement, wale wale walioniambia kwamba hakuna matatizo wakasema, huyu Mwarabu huyu hatufai. Ikapita hiyo. Sasa imeendelea imeendelea. Juzi juzi hapa nasikia kiongozi mmoja anasema, rais huyu Hussein Mwinyi, tutamuondoa arudi kwao Mkuranga, kwamba huyu sio wa kule, ni wa bara. Kwa hiyo kunakuja ubaguzi wa bara. Na huku kuna wengine wanasema, kuna mtu ametoka nchi jirani anatutawala. Kabisa nchi jirani ikaanza kuona. Lazima rais ni Mtanzania. Rais ni Mtanzania. Nasema muone historia ya nchi hii. Marais tumekuwa nao wa Tanzania. Na mimi nilikuwa msaidizi wa rais ambaye alitoka Zanzibar. Nimekaa na mzee yule miaka 5. Alikuwa Mtanzania. Pia mambo ya Tanzania. Sasa mnakuja kubagua. Sasa watu wa Zanzibar. Sasa nimewafanya na Wazanzibari, viongozi wa Zanzibar ambao wamejenga Zanzibar kwa ubaguzi huu, kama ni Mwarabu, kama ni kutoka bara, then sijui viongozi wale mtawatia wapi. Na Tepe alikuwa asili yake sasa ni Makonde, lakini hakuna ambaye anaweza kusema Natepe hakuwa Mzanzibari. Ali Mzee alikuwa asili yake Rufiji. Hassan Nasr Moyo Mungoni, wanajua kuna kwao. Mwakanjuki na jina yenyewe zinaonyesha Mnyakyusa. Eddington Kisasi Mchaga. Isaac Sepetu Mnyamwezi, na alikuwa anazungumza Kinyamwezi. Lakini hao ndio wamejenga Zanzibar. Sasa mnafika wakati huu mnaanza kufanya ubaguzi. Tukitumia hii, umoja wetu utasambaratika. Kusambaratika umoja wetu, amani yetu inasambaratika, hamtakuwa na nafasi ya kuzungumzia demokrasi. Kwa hiyo nayosema, nadhani tatizo letu moja ni self censorship tulionayo. Hatuambiani ukweli. Hatuambiani ukweli. Na tukiambiana ukweli baada ya hapo hatukai tukaona hili tatizo tunalo, tutafute jawabu lake. Kunakuwa na confrontation. Sasa hivi chadema inataka kufanya maandamano. Ona wakati alipokuwa akizungumza katibu mkuu wa CCM, nilimuona aliyozungumza baada ya kutokea yale ya Mbeya, ikanitia moyo. Lakini wiki iliyopita kwa na watu wa press, aliyozungumza alipomaliza tu nilimpigia simu, Nikamwambia nadhani sasa tunakwenda mstari, mshikilie hiyo hiyo. Tafuta njia, zungumza na wenzako. Zungumza na wenzako na wenyewe wakubali. Tujue matatizo yetu ni nini, mkae muamue tufanye nini. Kwa sababu kama tunajua matatizo haitatusaidia kila wakati kusikia yale matatizo yanazungumzwa bila kusema mapendekezo na haya tuyafanye. Kwa hiyo na mimi nawaomba mzungumze, lakini pia mkiona lile tatizo mseme namna ya kuliondoa. Je, yale yanayotokea kwenye uteuzi, kwenye vyama, mambo ya rushwa, na hii ni taasisi nyingi tu zote, taasisi zote, mpaka hata siku hizi hatunaanza kusikia kwenye, ikifika kwenye uchaguzi taasisi za dini ndako kuna rushwa. Nasema tutaondoaje rushwa? Mkubaliane. Tutaendeshaje uchaguzi mwaka huu na mwaka ujao? Tutaimarishaje taasisi zetu tuwe na utawala bora? Na tutaimarishaje umoja wetu na amani yetu? Hiyo itatokana na nyinyi, kwa sababu ni maamuzi yanayotokana na uongozi. Baada ya kusema hayo, nawatakia majadiliano mazuri yaje yatusaidie. Asante sana.
Asante. Asante, makofi hayatoshi kwa kusema kweli. Naam, namna hiyo ndio mgeni wetu rasmi ametoka kufanya ufunguzi. Asanteni, naomba sasa tukae